Niaje bwana besti, niaje?
Fiti sana ndugu, siko freshi.
Au uko poa? Kwa nini mwanangu?
Kwambia njaa ni mob huku hivi ghetto bana.
Bwana, njaa isikusumbue maana na utakula tu ushibe.
Mm.
Na nimeona shemeji akienda huku na nani na kajamaa fulani hivi. Unaendaje huku bwana?
Wasikia mzigo kwa mwenziwe kwako ni kanda la usufi.
Eh?
Nagongewa, nagongewa na si mayai bro.
Eh. Haya.
Nagongewa mbaya sana.
Bana, unajua nilifikiria, nikajaribu kufikiria vile nitapeana kichwa cha hadithi ya maisha yake.
Mm.
Nikashindwa sana sababu vitu anazovifanya bwana. Na ajui bwana, hata unajua nilikabidi nimemsalimia nimuulize, shemeji ni aje?
Mm.
Alafu bwana kijamani kibonge kinaniangalia na sura mbaya bwana, nikashangaa. Kwani rafiki yangu, kwani dunia imegeuka ama nini?
Nilikuja nikagundua si pesa wanawake wanatafuta. Wanatafuta hapo chini, hapo chini wanatafuta umebeba kitu gani.
Ah!
Wanatembea huku huku huku.
Unamaanisha wanatafuta wale wanaume wana ubwiro.
Si pesa, nilikuja nikagundua si pesa wanatafuta.
Wanaume wenye ubwiro ndio wanatafuta sana.
Wanatafuta hapo chini, hapo chini wanafanya comparison.
Wakulima tu, wakuleta ile fork chembe ile ya umma, wanagonga gonga wakinyoa nyasi yote.
Hmm? Ai. Sasa sijui venye ameenda kwingine inamaanisha yangu ni small. I don't know.
Ama
I don't know.
pengine ndugu yangu umwambie vile unampenda sana, pengine hata umwambie kule, hata umpelekange out hivi mkula kule mapisha pisa.
Ah, hayo yote nimefanya.
Eh.
Tumekula pizza type yote. Ikuwa ni small, large, medium, yote tumekula.
Eh. Kai, mpaka umempeleka huko amekula ngege.
Yote. Yote mpaka KFC.
Mpaka mbuta.
Mpaka tumeenda KFC.
Mkaleta mpaka kuku fulwa na haki ya Mungu hapo.
Kila kitu tumekula.
Kumbe mapenzi ni scam.
Mapenzi ni scam ndugu yangu.
Najua hii vitu nimekuwa nikisikia sana sana kwamba ama demu sana sana wanakaa tu wa chuo chuo wanapenda kucheza game za mapenzi, yaani leo kwako kesho kwa mwingine, ama ni njaa inafanya ama nini?
Sasa hivi ni kutu.
Mm. Mhm.
Ni kutu ndio inapeleka wanaume kwa wanawake. Na wanawake pia wanaenda kwa wanaume juu ya kutu.
Mm. Kumaanisha kuna mambo ambayo mi nataka kutafuta.
Mm.
Na nimeanza kuona kuna vitu hapa. Na unajua mi nashindwa kuelewa kwamba mtu anachisema kwamba huku mahali unazungumzia kuhusu kutu ni sehemu nyeti, wengine naita sehemu za siri.
Mm.
Nashangaa hiyo siri inakuja vipi? Maana siri inafaa ikuwe ya watu wangapi? Wawili. Wengine wamesema siku hizi imetoka watu wawili ni ya mtu mmoja.
Siri ni ya mtu mmoja.
Na sasa hizi sehemu za siri zinafaa zikuwe za watu wangapi?
Siri.
Sasa inafaa wakuwe wawili.
Wawili.
Lakini sasa unagundua, unapata kwamba kijana amelala na mademu zaidi ya wangapi? Watano.
Mm.
Ama demu amelala na wanaume zaidi ya watano.
Mm.
Unauniambia hapo kuna sehemu za siri tena? Ama ni sehemu wazi?
Sasa mimi nataka kuuliza swali moja.
Ehe.
Ni kwa nini mademu
Mhm.
wanatunyima sehemu yao ya siri?
Okay.
Hmm? Sisi wanaume.
Swali ngumu lakini nijaribu kujibu.
Mm.
Ni kwamba pengine unajua nimejaribu kuangalia, pengine unajua unaweza kuwa unapenda mtu ambaye yeye hajakupenda.
Mm. Mm. Mm.
Na ukipata hajakupenda ndio maana mimi siku zote nasema kwamba ukimpenda demu ama mrembo hakikupenda, lazima akuwe na kitu moja tu.
Mm. Mm.
Kuna kitu wewe umeona kizuri kwa huyu demu kimefanya wewe umefanya nini?
Mm.
Umempenda. Na pengine huyu demu amekupenda naye kuna kitu fulani ameona kwako ndio amefanya nini? Amekupenda. So ndio maana nasema mwanamke mzuri lazima akuwe na kitu kinaitwa kusudi rasmi ambalo linafanya akupende.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna wengine mwanamke, ndio maana nikwambie hivi, ama nikuulize tu swali nikujibu swali kwa hilo swali lako.
Mm. Mm.
Ukiangalia hao wanawake wengine wanaenda kwa vyumba vya burudani.
Mm.
Hao wanakaa tuseme tu mna jina, tutumie tu wa kujiuza, ama tutumie ile jina mmezoea kuelewa, umalaya.
Mm. Twende pale Kanduyi.
Umalaya.
Twende moja moja mpaka pale Kanduyi.
Unaona? Ehe, hapo hapo sasa, hapo mahali umefika nikuulize.
Mm.
Huu umalaya, ule mwanamke anafanya ngono na wanaume zaidi ya watatu, wanne, watano kwa usiku mmoja.
Mm. Mm.
Hao wanaume wote anawapenda.
Hawapendi
So anafanya hayo mapenzi kwa sababu ya nini? Ya hela, si ndio?
ya hela.
Kumaanisha kuna mwanamke unaweza mchukua sababu ya nini? Yeye anakutaka sababu ya nini? Ya hela.
Hela.
Lakini hana haja na wewe, wewe ni mwanaume wake. Ndio maana unaona wanawake wengi katika jamii anakupenda sababu anaona kuna kitu fulani anataka kwako.
Mm.
Akisakipata unakuwa kama chafu, yani kama ile kinyesi tu imetupwa mitini ama msituni, hana hamu tena na wewe.
Mm. Mm. Amekuacha anaenda kwa mwingine tena.
Anaenda kwa mwingine. Hasa sana sana wanafunzi wa vyuo vikuu wako na hizo vituko sana.
Sana.
Na hizo vitu mimi nashangaa, mapenzi ya campus inakaa ni scam ama ni nini?
Kule ninakoishi nilikuwa na jirani fulani. Angetoka kejani kwake siku kama leo, lakini utamuona akirudi baada ya wiki moja. Na hiyo kinyasa yake moja alikuwa amevaa.
Kumaanisha huyu pengine akawekwa.
Mm?
Pengine akawekwa kwa mwanamke fulani. Unajua pia nimegundua pia vijana rika hii yetu ndogo ndogo pia wanapenda wamama sana.
Mm. Mm.
Hilo kitu umejiuliza ni kwa nini?
Mm. What's this? Mm.
Umejiuliza ni kwa nini?
Mm.
Mimi nilikuja kufanya utafiti nikagundua kwamba kijana mdogo anapenda mama kwa sababu ya kitu moja.
Mm.
Nilipata anaonyesha kando na mapenzi pia anapewa advice.
Mm. Anapewa advice.
Yaani wanapenda wamama kwa sababu mpaka advice wanawafanya nini? Wanawapea. Nashangaa unapewa advice gani? Na huyo ni mama yako. Sio ni pumbavu zako mwanangu. Achanga hiyo ujinga.
Ah, ah, ah.
Hiyo ujinga mimi siipendi. Ila ukiangalia huyu alikuwa pengine akawekwa. Ila hata kama aliwekwa, sasa ameenda na ndura moja bwana, ndura na kinyasale bwana, alafu bwanangu ama alikuwa anaosa usiku anakausha alafu asubuhi anafaa.
Mm.
Pengine alikuwa amefungiwa kwa kinyumba, kazi yake ni kulala tu, hakuna kuamuka, na anaonekana tu anakaa tu, hiyo maisha ndio amependa tu.
Mm. Mm.
Lakini niseme hivi, pia vijana tuache ujinga. Maana hii ujinga pengine itatuumiza sisi.
Mm.
Sababu hii ukuwekwa sio kitu kizuri.
Mm.
Ukiwa kijana shujaa, tunaitanga Watanzania wanaita lijali, mwanaume lijali ni mwanaume wa kujitegemea.
Mm. Mm.
Aso kidogo utafute, lete unga. Tafuta msichana mzuri utapata. Na acha kuona wanawake nawaita wakuchikalisha. Eti unaenda huko kwa mtu anachikarisha karisha huko, eti sasa eti huyo ni bibi.
Mm.
Amekosa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya tatu.
Acha niseme akaenda kwa Otieno akatoka, akaenda kwa Mogaka ametoka, akaenda kwa Wafula ametoka, ameenda kwa Njoroge ametoka, amemalizia kwa Mutua hata ametoka.
Onyango, Waithera, Cherotich. Mm.
Alafu sasa wewe unamuona anakuambia nina watoto wangapi? Wanne. Wa Otieno, wa Wafula, wa Njoroge, wa Mwangi, wa Mutua, au watu wa Mogaka, au watoto wote, kila mtoto.
Mm.
Alafu unakimbia sasa eti umeenda kuoa huyo. Najua mimi nitakwambia ndugu yangu, hiyo kitu mimi nilikataa.
Eh?
Kisha na maana ukioa ako na watoto watano na kila mtoto na baba yake.
Baba tofauti.
Pengine wa Mwangi alikuwa mwizi mbaya.
Mm?
Unaleta kizazi fulani hapo kwako kia wizi, mtu anaiba kwako mpaka anataka kuiba mpaka roho.
Hapo hapo umeleta mwizi. Mm? Mwingine alikuwa mchawi.
Alafu unaona mtoto mpaka anaweza taka akuibe mpaka roho.
Mm.
Pengine huyu ni mtoto wa mchawi. Unaona hiyo maisha ni kitu mzuri kweli?
Mm?
Ni kitu kizuri kweli hiyo maisha?
Si kitu mzuri. Maybe mwingine pia umeenda kwa pasta.
Pengine
Pasta hujaingiza ndani. Kuna kijana mmoja atakuwa mzuri. Mm.
mtoto wa pasta. Lakini unajua hata kama atakuwa ni mtoto wa pasta, mimi najua huyo babake ni msherati, maana ana pumbavu zake.
Umezapia na pasta. Si ndio maana akampatia mimba. Ndio maana akampatia mimba pale.
Hapo mimi naona hapo babake pia ni mpumbavu, maana hajatimisha maadili ya imani ya dini yake.
Mm. Mm.
Ila pia Hilo jambo nileta ni wasi. Na ni wasiwasi kwamba unajua hata viongozi kanisani wametusumbua na hii kaka kakidonda kanaitwa usherati. Bado unapata mchungaji anaona mwanamke mzuri kanisani ndiye anaanza kumuita, ndiye anakuwa anaileta praise and worship. Alafu wengine anaanza kumwambia wewe jioni tumuite, acha tutumie Nyangobuna. We Nyangobuna jioni ukuje, alafu utakuja nikufanyie maombi. Nimeona kuna jambo linakusumbua.
Sitaki kumtaja jina. Unaona ule mchungaji alipelekewa kondom kanisani?
Imagine, hiyo ni maisha kweli? Wachungaji bwana, unajua kazi ya God pia jaribu tu kuipea heshima yake, maana hatujaenjoy hiyo vitu mnafanya. Pengine fikiria, na usherati sio kitu. By the way, kuna mchungaji huku hapa Kenya amewahi patikana akifanya maombi yake, anapoomba analeta vidole akigusa nyonyo hivi tu, anaomba akishikashika.
Roho inasema, roho inasema.
Roho inasema anakugonga kifua. Hiyo ni maombi kweli ndugu yangu ama hizo ni pumbavu fulani wanatuletea hapa?
Huo si ungwana, huo si ungwana.
Ni kweli?
Ah, huo si ungwana.
Mchungaji mzuri anapofundisha, anapohubiria watu, acha hubiri Yesu na kuombea uzuri. Achi maneno ya machungaji kupiga watu lishwa lishwa hapa kwa kifua, lishwa lishwa, alafu mikono imeenda tu kwa hiyo nini chakula ya watoto, muache, ni tabia mbaya. That bad manners muweke.
Wachungaji pia wana hisia. Wanasema wachungaji pia wana hisia. Hao pia ni wanadamu.
Hatukatai. Wachungaji si wanyama, ni binadamu, lakini unavaa pia wewe mchungaji uchunge heshima yako bwana, maana hizi pumbavu unatuletea hekaluni hatusipendi. Hapo ukituletea Mungu na Yesu, acha ikuwe ni Yesu, si tunaona kifua ya mpenzi wangu bwana. Na pia wachungaji nimeona vitu hizo mingi mingi mkileta sana. Na unajua kwa hiyo umeongelea hiyo tu. Pia wachungaji pia kuna mchezo wanafanya. Unachunga wachungaji pia kando na sadaka ile mchango kanisani wanachanga eti wanachengea kanisa ama wanaipa hiyo pesa pia nao wanaenda kukula. Acha tuache hiyo, tutazungumza siku nyingine. Lakini kwa kweli ni kwamba sisi kama wana PKM TV Kenya, we are here, tunawafundisha, tunaongea. Ni mjadala wasi ndani ya PKM TV Kenya. Nimekuwa wako Prince K na mwenzangu
Jemo Sesi.
Hello, goodbye.